Msanii wa filamu nchini Issa Mussa Cloud 12 amewasili nchini akiambatana na familia yake wakitokea nchini Sweden kwa ajili ya kuitambulisha filamu yake mpya iitwayo Usijisahau. Msanii huyo mwenye makazi yake mapya nchini humo amesema ameamua kuja kuitambulisha filamu hiyo nchini kwa sababu anaamini kuwa itakuwa bora kutokana na gharama ambayo itatumika kuiandaa pamoja na wataalamu na washauri wazuri watakaotumika kuiandaa.
Ukiwa na bajeti nzuri na ukikaa na wataalamu wakakushauri na ukakubali kushaurika na akili yako imetulia, utafanya filamu zenye kiwango kikubwa sana. Baadhi ya wasanii hapa hapa tuko wenzetu wanafanya vitu vizuri sana kwa sababu wana bajeti nzuri na akili zao zimetulia na wanakubali kupata ushauri.
Pamoja na kuitambulisha filamu hiyo, Cloud amesema Watanzania wanatakiwa kuacha dhana ya kufananisha Bongo Movie na Bongo Flava kwani ni vitu visivyoshabihiana.
Hii mifano msifananishe kabisa. Yaani Bongo Movie ni idara nyingine kabisa, ni watu wala hawatumii nguvu sana, wanakula pesa kwa ulaini. Hapa watu wanaumia sana. Bongo Flava akikaa na studio, producer wake siku moja tu, akihani mishahara yake na mahani zake, akiweka YouTube, mafollowers wengi sana, tumeelewana vizuri. Akipata mafollowers anaingia moja kwa moja kwenye mitandao, mialiko Ulaya, show kabambe, anapiga hela yake. Leo filamu utampigia nani show? Huwezi kumpigia show. Watu zaidi ya wakumi, crew, mapesa mengi unatumia. Kwa hiyo ina maana hii kuweka Bongo Movie na Bongo Flava ni vitu viwili tofauti.
Akishirikiana na mke wake Amina Musa, Cloud amesajili kampuni yake nchini Sweden itakayomwezesha kufanya filamu mbalimbali na ameahidi kuendelea kuchukua baadhi ya wasanii kutoka nchini ili waweze kushirikiana katika uandaji wa filamu zake nchini Sweden. Msanii Wastara Juma na Suleiman Barafu ni baadhi ya wasanii ambao wameshiriki katika filamu hiyo.
Mpya kidogo, toka sijawahi kucheza movie yoyote ambayo toka nimeanza kufanya kazi zangu za Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa kuwasupport kwa sababu sisi tulikuwa tunataka mtengenezee movie, lakini hapa wasanii tumeanza kwangu. Kwa hiyo tunakusupport ili next time anakuja mtu mwingine, na maana tunaposhindwa kutoa support tunaweka pale pale.